Alfajiri sana niliona KMC wakiwa wameposti katika peji zao za Instagram na mitandao yote ambazo wapo kama club, walimkaribisha Awesu Awesu kwamba karibu nyumbani, mchezaji ambaye tunaamini ya kwamba Simba Sports Club walimsajili na walimtangaza, na kwenye pre-season ambayo ilifanyika pale Ismailia Misri alikuwepo katika safari hiyo. Wamerejea Dar es Salaam, mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya Young Africans hakuonekana, lakini pia mchezo ambao uliokutanisha Simba dhidi ya APR ya Rwanda pia hakuonekana. Watu wakajawa na mashaka sana baada ya hiyo michezo miwili, huenda shirikisho halikumpa wanakuambia release letter ya yeye kuweza kuitumikia Simba kwa msimu wa 24-25. Tuje hapa kwa Awesu, vipi, mmemtangaza wenzenu nao wanamrudisha,
Wamemtangaza, wenzetu wanafanyaje?
wamemrudisha.
Wanayemrudisha alikuwepo?
Sasa alikuwa mchezaji wao.
Kama alikuwa kwa mchezaji wao, kwa nini wanamrudisha?
Kuna makosa ambayo yanasemekana Simba mlifanya makosa kumsajili.
Swali langu dogo, wewe ndio uloanza, sio mimi.
Yeah.
Na mimi nimeona kwenye peji za KMC. Tena unakataa kuongeza neno, wanasema welcome.
Welcome, karibu nyumbani mtoto wetu.
Aliondoka.
Mtoto amerudi nyumbani.
Aliondoka.
Sasa alikuwa Simba
Kwa hiyo Simba walifanyaje?
kimakosa, lakini
Nasema Simba walifanyaje? Unajua, ngoja nikwambie, tunapotaka kutengeneza ligi bora, tulipotaka kufanya mabadiliko ya football, lazima tukubali mabadiliko ya mpira. Mi kabla sijaingilia ndani hii kesi, kwa namna ya kamati ya hadhi na wachezaji chini ya mwenyekiti mzee Sudi, mimi namheshimu sana mzee wangu. Lakini niwaambie, mimi hukumu ya Awesu nilipata siku 4 nyuma zilizopita.
hukumu yake
Maana yake kuna dhamira, kuna interest ilitengenezwa juu ya kile ambacho kinachokwenda kufanyaje? Kuhukumiwa. Leo ujua swali moja. Kuna mchezaji anaitwa Lawi, Lamek Lawi wa Coastal Union ya Tanga.
Lamek
Walipeleka mashtaka kusema Simba wamemsajili mchezaji sio wa kwao. Simba wakapeleka ushahidi na Coast wakapeleka ushahidi. Hukumu ilitokaje?
kumi watoka Simba walimkosa.
Wapi wamesema hivyo? Hukumu iliyotoka wamesema Simba na Coast wakafanyaje?
Sasa ndio walimkosa mchezaji akaenda anapoenda.
Wazungumze. Kabla tu sisi tunazungumzia hukumu kwamba Simba na Coast wakae wazungumze. Imekwenda kesi ya Awesu Awesu, KMC na nani?
Na Simba
Lakini nenda rejea kwenye mkataba ule wa KMC na Awesu Awesu. Mkataba una option mbili. Mkataba unaitaka timu inapotaka kuvunja mkataba na Awesu Awesu, timu imlipe mwezi mmoja Awesu Awesu. Maana yake KMC wakiamua leo kumlipa mshahara wa mwezi mmoja Awesu Awesu, mkataba wao utakuwa umefanyaje?
umeisha.
Umekwisha. Kama mkataba una option ya timu kwenda kuvunja mkataba na mchezaji kumlipa mwezi mmoja, ukisoma kanuni yao pale chini ukiteremka, lakini pia ana uwezo mchezaji kuvunja mkataba kuilipa timu milioni 50. Maana yake mchezaji akifanya hivyo naye atakuwa amevunja mkataba na nini? Na timu. Haya mengine yanatoka wapi? Tunapopewa dhamana au wanapopewa dhamana na shirikisho, wasende kuziamua kesi kwa interest. Haupo mkataba duniani unaokuruhusu kuingia ukakuzuia kufanyaje? Kutoka. Lakini nisizungumze sana, ni jambo la kitaalamu sana hili. Simba ina watu makini sana kwenye management. Maamuzi yaliyofanywa na kamati management ya Simba nafikiri wameshayapata. Muda utaongea.
Lakini ukiona mpaka KMC wameposti, unajua KMC sio klabu ya kawaida, ni klabu ambao ya manispaa. Kwa hiyo kuna watu ambao pia wanazijua sana hizo sheria. Mpaka unaona wameposti, ujue tayari ni wa kwao.
Nilichosema sitaki tena nikirejee. Nimesema ni jambo la kitaaluma. Simba tuna watu ambao tumewachagua, mimi naamini kwamba wana uwezo mkubwa. Tusubiri muda utafanyaje? Utaongea. Lakini nenda kwenye mkataba wa Awesu. Mimi nimesema hivyo vipengele vipo. Option ya klabu kuvunja mkataba na mchezaji na mchezaji kuvunja mkataba na klabu. Na nikasema option ya klabu kuvunja na mkataba na mchezaji, ule mkataba umejieleza.
Kwamba klabu inatakiwa imlipe mchezaji mshahara wa mwezi mmoja.
Kwa kuna uwezekano Simba na KMC wameyazungumza kama ilivyokuwa kwa Coastal na Simba.
Ninachosema muda utaongea.
Lakini ukiangalia katika usajili wa msimu huu Simba imeingia kwenye mizozo na wachezaji hawa wa ndani. Nakumbuka ilianza ya Lameki, ikaja ya Kagoma, zidi ya inaonekana pia kukua kuna watani zako walikuwa wanamtaka pia, kwa hiyo kulikuwa kuna malalamiko pia yalipelekwa kwa mchezaji huyo. Lakini pia Valentino Mashaka kutoka Geita Gold na leo hii ya Awesu. Simba kama imefanya vitu ambavyo vinaonekana ni makosa kwa wachezaji wanne wa ndani. Unadhani nini?
Mitazamo wako, huo mtazamo wako. Lakini katika klabu ambayo inakuwaga iko makini sana kwenye usajili ni Simba Sports. Na hizi hata kesi zilizopelekwa kama zingekuwa zinaangaliwa kwa mujibu wa taratibu wa sheria na kanuni, namna ambavyo soka linavyohitaji, hakuna sehemu Simba walipoteleza juu ya kufanya nini? Usajili juu wa wachezaji. Lakini leo unahitaji Simba, kwani hujui kwamba kuna klabu nyinyi hamtaki kuitaja pia ina kesi TFF?
Ipi hiyo?
Nyinyi hamjui?
Klabu gani hiyo Kisugu?
Hamjui kuna mchezaji ametoka Singida Fountain Gate amesajiliwa Simba, kuna klabu ameenda kapingamizi na wao wamemsajili, hamjui? Sasa mimi leo nataka tufanye kama vile labda tuko kanisani au msikitini, tuwapizane kama hujui. Wewe mwandishi, na ndio maana nikasema nyinyi waandishi mnaingia kwenye propaganda. Wewe Bato unajua iko klabu pia imekwenda kulalamika juu ya mchezaji Azizi Andabwile. Wewe hujui?
Alikuwa anatakiwa na huku?
Mbona nyinyi mnakesha na Simba tu? Au kwa sababu na nyinyi mko kwenye interest na Simba?
Hapana. Haiwezekani.
Valentino Mashaka kesi yake imekwisha, nyinyi mmeizungumza? Mchezaji halali wa timu gani? Nyinyi mmezungumza?
Kwa mlishamaliza na Geita.
Nasema nyinyi mnazungumza hilo.
Kwa Kagoma vipi?
Nyinyi hamjui.
Kwa Kagoma navyo imekuwaje? Bwana, nasikia huko ndugu amemshinda huko. Umesikia Kisugu? Kutokea Ubelgiji nasikia kijana anarudi.
Siwezi kulizungumza sana hilo kwa sababu mimi naamini kwamba Lawi ni kijana mdogo na naamini mpira ni moja ya maisha yake. Jambo la kufeli kule ni jambo ambalo hata mimi limeniumiza kwa sababu unajua kuna muda mwingine tunahitaji kuona namna ambavyo tunapata vijana bora katika taifa letu la Jamhuri, hususan katika swala la football. Kwa hiyo kufeli kwake mimi kwangu haiwezi kuwa nini? Haiwezi kuwa faraja. Lakini kikubwa nimwambie tu Lawi, hataki kukata tamaa, umri wake bado unamruhusu, anahitaji kupambana ili kuhakika kwamba malengo yake yanakwenda kufanyaje? Yanatimia.
Kwa hiyo Simba mnampokea?
Lakini kubwa niseme yaliyopita si ndwele tugange yajayo.
Mnampokea Simba? Mnampokea Simba?
Inshallah mchezaji wetu akirudi yuko kempu kama jinsi ambavyo alivyokuwa Uwesu hivi nazungumza naye yuko kempu. Yuko kempu.
Bwana Kisugu, sasa shukrani sana ndugu yangu.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi.